Serikali ikiwa inaendelea kufanya jitihada za kupambana na ugonjwa wa korona, Mahakama Kuu Zanzibar imesitisha kusikiliza kesi zote kwa siku 30 kuanzia tarehe 26 mwezi wa 3 2020, yaani leo, hadi tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2020. Lakini pia mahakama itatoa dhamana kwa wale wenye kesi ndogo ndogo. Itaweza pia kusikiliza kesi za dharura na kwa washtakiwa wenye kesi nzito.
Napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Jaji Mkuu pamoja na uongozi wote wa Mahakama Kuu kuwajulisha wananchi tahadhari iliyochukuliwa na mahakama juu ya uendeshaji wa kesi wa mashauri yote ya jinai na madai kwa Unguja na Pemba ili kuhakikisha tahadhari inachukuliwa. Kama tujuavyo, miongoni mwa mkusanyiko mkubwa wa wananchi ama watu na mrundikano mahakamani upo kwa ajili ya kufuata kesi zao na kuweza kufuatilia hatima ya mashauri yao yanavyoendelea. Niseme kwamba yafuatayo ni miongoni mwa mambo ambayo wananchi wanapaswa kuyajua juu ya uendeshaji wa kesi katika Mahakama Kuu Zanzibar. Kwa niaba ya Mheshimiwa Jaji Mkuu, hatua za kiutawala na dharura za kukinga na kupunguza maambukizo ya virusi vya korona mahakamani. Kufuatia maelekezo yaliyotolewa na serikali ya Zanzibar tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2020 juu ya kujikinga na kupunguza kuenea kwa virusi hivi hapa Zanzibar, Mheshimiwa Jaji Mkuu ametoa mwongozo ufuatao. Kwanza, ndugu wananchi wafahamu na waelewe, usikilizwaji wa kesi zote unasitishwa kwa muda wa siku 30 kuanzia tarehe ya leo hadi tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Kwa zile kesi ambazo ziko katika hatua ya submission, yani kuwasilishwa mahakamani kwa hati ya dharura na mawakili kuweza kuendelea kuingia katika kesi hizo, basi wenye kesi hizo watawasilisha kwa maandishi. Mbili, ndugu wananchi waelewe kwamba mahakama zitashughulikia kesi za dharura tu, na kwa washtakiwa wenye kesi nzito, yani zile kubwa kubwa za mauaji na nyinginezo, maombi ya dharura ya dhamana yanaweza akatolewa. Mwombaji na wakili wake au kwa ombi la dhamana, wadhamini ndio watakaoruhusiwa kuingia katika mahakama hizi ambazo tuko nazo. Tatu, kwa makosa yenye dhamana, ndugu wananchi wanajulishwa kwamba majaji na mahakimu wataweza kutoa dhamana zile ambazo kesi zote zilizokuwa ndogo ndogo ambazo zenye kuhimili dhamana hizo, na vile vile ili kuondosha mrundikano katika chuo cha mafunzo, wale wote ambao wana dhamana zao ambazo wameshindwa kutoa dhamana hizo kwa ajili ya kuweza kulipa fedha, yani cash bail, dhamana hizo zitaachiliwa wazi na zitakuwa huru kuweza kutoka vyuo vya mafunzo. Nne, ndugu wananchi waelewe kwamba katika kipindi hichi watendaji wote wa mahakama wataendelea kuwepo kazini. Hata hivyo, kumbi za mahakama hazitatumika, yani zile open court. Majaji na mahakimu wenye hukumu zao bado wataendelea kutoa hukumu hizo kama kawaida na kuweza kuzitoa katika mahakama zetu za Unguja na Pemba. Niseme kwamba suala la ndugu zetu walioko katika vyuo vya mafunzo bado taratibu unaendelea kuweza kushughulikiwa wa kuweza kuhairisha mashauri yao yote kwa wale ambao wako rumande na wale ambao wana dhamana katika Mahakama Kuu, yani wale wenye bail za maombi ya dhamana katika Mahakama Kuu. Hivyo basi mfumo huu utajulishwa baadaye jinsi ya kuweza kuwafahamisha ndugu zetu ambao wako vyuo vya mafunzo. Kama tujuavyo, nchi za wenzetu nyingi ambazo sasa hivi zimekumbwa na janga hili wanatumia kesi, wanaendesha kesi kutumia video conferences. Kwa mfano France, Marekani, Uingereza, Sweden, China na kadhalika, Kenya na hata Tanzania. Sisi bado kama Zanzibar hatujawa na mfumo wa mashauri yetu kuendesha kupitia mfumo wa video conferences. Lakini bado tunachukua tahadhari ili kuweza kuhakikisha kwamba mrundikano ambao walikuwa gerezani na rumandizi kuweza kuondoka.